Yaani kaka, huu mpango wangu naona kabisa kama nimefanikiwa, ila kuna namna kama nimefeli hivi.
Kwa nini mzee?
Yaani kiukweli nilikuwa namuona kabisa ana wivu, yaani alikuwa anapata wivu kabisa, na huo ndo ulikuwa mpango, na nimegundua ni kweli kabisa ananipenda, yaani ananipenda. Sasa ila naona kama amenichukia kiasi kwamba amenifukuza nyumbani kwake nisikanyage tena, na hapo ndo napohisi kama huu mpango kuna namna umenifelisha.
Kaka, hapo huna haja ya kuwaza kabisa. Kikubwa umeshajua kwamba anakupenda.
Ah, sawa sawa,
Wanawake ndo walivyo mzee. Hivyo mapenzi ukiwazidi wanakuwaga wakali sana. Huyu anakupenda kaka.
ila kweli kaka,
Changamka mzee. Mweke sawa mchumba, maisha mengine yaendelee.
haina noma kaka.
Nakuja.
Cheupe. Cheupe. Cheupe da. Hebu shika hizi. Hizi zinakaaje hizi? Hii hapa. Sawa.
Tumepata.
Na hii hapa. Si ndio mjomba?
Mjomba.
Dear Shay Shay, please forgive me. I'm sorry for whatever happened. Tafadhali naomba tuonane ili tuweze kuyazungumza haya. Sijawahi kuona kijana mpuuzi kama huyu tangu dunia ilipoumbwa. Usijali mjomba, usijisikie vibaya, ni mambo ya kawaida haya. Hebu sikia. Tujipoze na tunda hili kwanza. Eh? Jipoze mjomba.
Kajua utasusa. Kijana mpuuzi huyu. Inakuwaje mtu anakuwa una msimamo? Ah. Ile haijakaa sawa kabisa. Kwa hiyo sijajua. Anamtaka cheupe, anamtaka mkomavu. Inaeleweki.
Sasa kwa nini ananifanyia hivi lakini? Eh? Ankali. Kwa nini hajali kuhusu penzi langu kwake?
Usijali ankali, kila kitu kitakaa sawa. Ila huyu mwanamke huyu sio bure, lazima atakuwa mchawi. Haiwezekani kila kitu kilikuwa kimeshanyoka hivi kwenye mstari, alafu sasa hivi mambo yanaenda mlama. Huyu kuna kitu atakuwa amekifanya. Mimi nawajua wanawake wa design hii wanaojifanyaga hawajuagi kula, wanajikondesha kondesha hivi kwa kuruka na ungo wachawi hawa. Huyu kuna namna atakuwa kaifanya kishaenda kumkoroga yule mpenzi wako ili aje kumpenda yeye badala ya wewe. Kwa ankali wewe usijali. Yes, anajifanya fundi wa hayo maswala na sisi tutajua namna gani ya kufanya ili kuweza kumrudisha yule kijana ambaye kamtia undondocha wa muda mfupi. Sawa ankali eh? Usio na shaka kabisa. Itakuwa sawa tu, okay? Sema okay ankali.
Okay, ankali.
Kwa na wewe nitakiwa ujifunze Kiingereza. Mwana mwenzako anaandikiwa andikiwa vile vikadi hivi nini vya Kiingereza Kiingereza. Ujifunze na wewe Kiingereza usije ukatia aibu baadaye.
Don't worry mjomba. Mjomba. Lakini kiukweli mimi naumia.
Wala usiumie mjomba wangu. Wewe binti. Hivi wewe binti. Wewe binti mbona mchawi sana wewe? Eh?
Hivi wewe mzee, mbona unanifuatilia sana wewe?
Mimi wala sikufuatilii bali nalinda penzi la mjomba wangu. Maanake nakuona kabisa unataka kuliharibu. Yaani baada ya kuona mwenzako ana enjoy penzi lake na anafurahia maisha, ndio kaamua kwenda kwa mganga kumloga ili yule kijana akupende wewe. Na mimi hilo nililijua tu. Ndio maana nataka uhame hapa nyumbani kwangu mapema iwezekanavyo kabla hujaharibu kila kitu.
Yaani mimi huwa siwaelewi nyie ujue. Kufuatilia maisha yangu haijawatosha. Naona sasa hivi mnaanza kufosi mabifu. Nisikize wewe binti. Mimi na wewe hatugombani mwanaume. Mimi sina mpango huo kabisa. Mimi naangalia maisha yangu. Sina time hiyo. Kwa hiyo msiniletee drama.
Ongea na mimi wewe. Eh? Cheupe hapo anahusika vipi? Cheupe wangu anahusika vipi hapo? Eh? Mimi ndo nimekuface, nimekuja nimekusemesha maneno, nijibu mimi. Au unamuonea kwa sababu mtoto watu mpole, cheupe dawa, kipua cha Kisomali, macho ya Kichina, sio ya Kichina, macho ya Kifilipino, hata ya Kifilipino nimekuonea, macho ya Kinyarwanda, ngozi inaita, mtoto mzuri, eh? Jiangalie wewe. Muone macho yake, muone kwanza chogo lile kama umedondoka chali. Chogo kama ndege maji. Eh? Chogo kama TV za kizamani. Wenzetu cheupe.
Yule fundi wako amezingua sana yani. Yaani kanifelisha kinoma. Sasa hivi ungekuta na mimi na goli langu kama hili hapa mwanangu.
Pole sana mwanangu. Ila ngoja tufuatilie tuone kama ataweza kurudisha hela.
Ah, kurudisha hela sidhani mzee. Sema nini kaka? Hebu nifosie hata kazi mbili tatu hapa niingie mtaani nikaangalie maisha maana nina hali mbaya kinoma yani.
Ah, haina noma.
Hii kali sana mwanangu hii.
Hapo ushindwe wewe.
Hapa siwezi kufeli mwanangu. Hapa unataka shilingi ngapi hapa?
Hapo wewe hapo utanipa minne minne tu. Utajua wewe kama utauza mitano mitano, utauza sita sita huko. Ila mimi nataka minne minne.
Okay. Basi haina noma mwanangu, acha nikaforce mazingira.
Basi fresh. Weka force basi.
Poa poa.
Za saizi dada.
Fresh.
Samani dada. Nilivyomuona hivyo alivyo na hicho kibegi, ukijumlisha na changamoto ya umeme pale nyumbani, mi nikajua ni fundi. Kama nakufahamu hivi, ila ndo wewe fundi umeme. Kumbe uko fundi umeme,
Niambie bosi, unataka nguo au?
kumbe unauza mitumba.
Karibu. Angalia kama kuna shifoni hii hapa. Hii ni saizi yako kabisa, hii itakupendeza sana dadangu.
Mi sivagi mitumba.
Basi fresh. Oya sister, umepiga picha au?
Hapana, mi sijapiga picha
Oya sikia, mimi sipendi mambo ya kishamba. Kama umepiga picha futa kabla sijakuzingua.
jamani, mi sijakupiga picha. Mi nilikuwa napiga zangu tu hapa selfie. Nimekupiga picha saa ngapi dadangu?
Nimesikia umepiga picha.
Kweli tena jamani, haki ya Mungu sijafanya hivyo.
Napoteza muda tu.
Halo?
Kwa nini unanifanyia hivi lakini Kidi? Kwa nini unautesa moyo wangu baba?
Ah, kwa nini? Unamaanisha nini yani?
Unajifanya hujui? Umebadilika sana Kidi. Tulikuwa tunaenda vizuri tu ila ghafla umechange.
Ah, nisikilize. Lakini mbona mimi na wewe hatuna mahusiano ya kimapenzi? Wewe ni kama rafiki yangu tu.
Sawa, lakini mimi nakuchukulia kama mpenzi wangu, maana mimi nakupenda.
Ni sawa, lakini uhalisia ndio upo hivyo. Sisi hatuna mahusiano.
Mimi najua moyo wako upo kwa yule komando. Na mtu mwenyewe unayempenda hata hakupendi wala hakujali. Barua umeleta amechana chana ametupa. Na hapo tumekula mimi na mjomba.
Ametupa, amechana chana.
Ndiyo. Yaani sijui lini wewe utatambua hisia zangu. Wewe kutwa kumng'ang'ania mtu asiyekupenda. Halo? Halo? Halo?
Ngoja kwanza.
Kidi mpenzi wangu. Hata mimi nimekumiss pia. Kweli. Nakupenda sana Kidi. Hata mimi nakupenda kama unavyonipenda wewe.
Amna bwana, mimi siwezi kukuacha. Yaani hapa nakuwaza wewe tu. Hata nawe pia unaniwaza. Jamani, basi tulawazana. Kwa hiyo utakuja saa ngapi baba? Ah, basi ongea na mjomba huyo hapa.
Kidi baba. Halo? Yani mwenzio amekumisi hapa. Hivi ninavyokuambia hali halali. Anasema mpaka akuone wewe chaguo la moyo wake jamani. Sijui umempa nini huyu mtoto. Ah, najua unafikiri sijui kama unampenda. Najua unampenda kuliko kiumbe chochote hapa duniani. Ah, mbona yeye pia anakupenda? Kwa nini unasema hivyo? Ah, yani wewe kuwa na amani kabisa babangu. Huyu yupo kwa ajili yako. Yaani moyo wake ni kwa ajili yako, mwili wake ni kwa ajili yako, maisha yake pia ni kwa ajili yako. Wewe hofu unaitoa wapi? Ah, wapi kiwanja tena jamani? Ah, lakini sikiza mkwe, hayo mambo ya kununuliana viwanja, mambo ya kununuliana nyumba na hata hilo gari ulolisema hapo sio mambo mabaya, lakini mi naona kama ni vizuri zaidi mngekuwa mnayadiskasi wewe na yeye mwenyewe. Ah, utamnunulia kama sasa hapo tena haitakuwa surprise, manake mwenyewe ananisikia, anakusikia hapa. Gari gani? Ah. Lakini baba, hilo wazo la kiwanja ulolisema hapo mwanzo, mi naona hilo ni bora zaidi. Ah, utachagua wewe sasa kama unamchukulia Goba, unamchukulia Vijibweni, popote pale. Aya, sawa baba. Awe, umenipa tu niongee naye, mimi nashangaa kimya kimya. Nasema halo, naona kimya. Nikaelewa kabisa hii ni kodi mjomba kanipa, natakiwa nipite nayo.
Ankali, mimi nilikuwa na mrusha roho huyo komando kipenzi.
Mtoto una mashambulizi makali wewe. Kwa hiyo umekaa hapa unampiga ndogo ndogo, mara za kichwa, mara za kibega, kifuti, kisigino. Na umemnyoosha kweli kweli, manake kwa maneno yale ulikuwa ukiyasema, hata mimi nilivyofika hapa nikasema leo mambo hadharani, watu wanabebika kweupe, hakuna anayeogopwa. Unasikia mjomba? Hivyo hivyo usiache, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Yaani ikiwa uongo ifanye iwe kweli, ikiwa kweli iwe kweli. Usiache kumnyoosha, nakwambia umnyooshe hivyo hivyo. Mimi nakukubali mjomba, mtoto wa dada.
Yaani na atajuta kunifahamu na atajua kwa nini niliitwa Foto Cheupe Dawa.
Mzungu wa familia yetu.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Nimekuja, naomba tuongee. Nataka nikueleweshe kila kitu kilivyokuwa. Naomba unisikilize.
Naomba unipe nafasi nikueleweshe kila kitu. Nataka tuweke vitu sawa.
Oya, sikia mzee. Hii ni sehemu ya kazi. Sitaki tuanze kuleta drama hapa. Mimi huwa naheshimu sana kazi za watu mzee.
Basi nakusubiri ukimaliza tuongee.
Mzee, wewe fanya usepe, tumia hapa napiga kazi mpaka usiku.
Sikia basi. Kila kitu ulichokiona haikuwa ukweli, ni mpango. Nilifanya vile makusudi, nilikuwa nataka nione utareact vipi. Na nilikuwa nataka nijue kama unanipenda.
Na baada ya kufanya hivyo umegundua nini?
Nimegundua unanipenda.
Pumbavu nini?
Naomba unisamehe kama nimekukwaza, ila ule ulikuwa ni mpango tu, haikuwa kweli. Na nilifanya vile kwa sababu hiyo niliyokuambia.
Oya Kidi, sikia mzee. Mimi naona huu ndo wakati sahihi wa wewe kutoka kwenye maisha yangu. Naomba uniache niendelee na maisha yangu na wewe kaendelee na maisha yako huko. Halafu kama umejidanganya eti mimi nakupenda, basi umekosea sana. Mimi sikupendi bro.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nau kukupenda ndo ugonjwa wangu, na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah, mm, mm, ah, mm, mm. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria. Ah, mm, mm. Kwa nini unanifanyia hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie hivi, mbona unanitesa hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie